Miongoni mwa walanguzi waliheshimiwa na hata kuogopwa. Miongoni mwa maafisa wa kupambana na walanguzi walisalia kuonekana kama adui nambari moja baada ya miaka mingi mahakamani. Aidha, mlanguzi hatari Baktash Akasha amehukumiwa miaka 25 gerezani hapo jana kwa ulanguzi wa mihadarati. Mbele ya jaji mjini Manhattan, Akasha alisemekana kuongoza biashara hiyo na hata kusimamia operesheni zao katika mataifa ya Afghanistan, Marekani na hata baadhi ya mataifa barani Uropa. Baktash akiwapa upande wa mashtaka nchini Marekani wakati rahisi kwa kuwasaidia kutambua walanguzi wengine. Alikiri kuwa mlanguzi yeye mwenyewe wa mihadarati kama vile heroin na methamphetamine. Katika eneo la Nyali, eneo linalofahamika kama nyumbani kwa familia ya Akasha, mambo yalisalia kuwa tuli, familia yake wakisalia kimya, eneo lenyewe likisemekana kuwaficha baadhi ya walanguzi humu nchini. Wakili wake Akasha, George Goltzer, aidha alijaribu mteja wake kuhukumiwa kwa miaka 10 pekee, akisisitiza kwamba hakupatikana akiuza mihadarati katika operesheni iliyofanywa na maafisa nchini Marekani. Aidha aliambulia mtupu. Akasha anasemekana kuomba msamaha familia yake na marafiki, huku akimwomba jaji kumwonea huruma kabla ya kuhukumiwa. Maafisa nchini Marekani aidha sasa wanasemekana kuwasaka walanguzi wengine humu nchini kama vile wanasiasa, jaji na hata maafisa wa polisi wanaosemekana kuwalinda Akasha. Haya yanajiri siku kadhaa baada ya maafisa wa DCI kufanya operesheni nyumbani kwake mlanguzi mshukiwa Ali Punjani ambaye alisalia kutajwa mahakamani na Akasha. Punjani amesalia kutoka hospitalini baada ya kupokea matibabu ya moyo nchini India.
Whatever it is going to take, whatever it is going to take, let's sort this problem out because we can. It can be sorted out. We cannot surrender our country to thugs. We cannot surrender the lives of our young people to drug dealers.
Nduguye Baktash Ibrahim Akasha naye pia alisemekana kuwa mwenye hatia. Aidha, sasa anatarajiwa kuhukumiwa mwezi Novemba mwaka huu. Shukri Wachu, K24, Wikendi.